Moja kwa moja tunakwenda kaunti nambari 032 kwake Asiba, ambapo tunafahamishwa kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalum wanafanya michezo ya riadha kutoka eneo la Rift Valley huko mjini Nakuru. Tueleze ni yapi hadi sasa ambayo yamefanyika, Asiba?
Babu, ulivyosema, hii ni siku ya tatu kwa mchezo ya wanafunzi wale walio na mahitaji maalum kutoka niseme kwamba kanda hii ya mkoa wa Bonde la Ufa ikishirikisha tu kaunti 14, na moja kwa moja tu nitakuwa najiunga na katibu wa kitaifa Peter Sitienei aweze tu kutuambia pengine leo ikiwa siku ya tatu mambo yepi wameweza kutekeleza na yepi yamezalia katika kapu lao. Ukianza tu kwa kujitaja, pengine tuambie hali vipi kufikia sasa hivi?
Kufikia sasa hivi tunaendelea vizuri sana. Tunafanya michezo ambayo ni riadha ambayo inaendelea vizuri. Nataka nishukuru sana kwa sababu siku ya tatu na kila kitu inaendelea katika program kama vile imewekwa. Nataka nishukuru kwa sababu saa hizi tuko katika finals, tunaendelea vizuri na by the end of the day nafikiri tutakuwa tumemaliza according to the program. Yes.
Hebu tuambie iwapo mtamaliza, tunajua kwamba hii ni ya kanda tu ya wa Bonde la Ufa, mna mpangilio ipi ya pengine ya kitaifa lini na mpango ni ipi?
Hii ni Bonde la Ufa, lakini tukimaliza kuna ile team, composite team. Tutafanya ile inaitwa camping. Alafu baada ya camping tutaenda Kakamega. Kakamega tunaingia huko tarehe 8. Tunaanza tarehe 8, hiyo ni nationals, tunaingia tarehe 8 mpaka tarehe 13. Ndio tunaingilia pale, na tunajua kwamba Rift Valley kawaida yetu mbio ni yetu. Wale wengine watasoma namba. Yeah.
Hebu tuambie tu pengine mchezo kama huu hasa kwa wanafunzi walio na mahitaji maalum ina umuhimu gani kwao?
Ina umuhimu kama vile ina umuhimu kwa wale wengine ambao hawana mahitaji maalum, kwa sababu pia wao, unajua siku hizi tunaenda katika ile competence based curriculum ambao wale wanafunzi ambao wanacheza michezo kadhaa kama for example kukimbia, mbio, mipira na kadhalika, ni kwamba wao pia wanapewa nafasi yao, na hao wakipewa nafasi yao pia watapata kuchuma kutoka pale, sababu vile nikiongea sasa hivi ni kwamba Daniel Kiptum anayetoka kaunti ya Nandi ni ameenda counties nyingi sana, countries nyingi sana. Ameenda Canada, ameenda Taiwan, ameenda Australia, na yote hiyo anaenda na anachuma kwa sababu akifika pale anakuwa nambari 1. Kwa hivyo michezo ina maana sana kwa wanafunzi wao pia.
La mwisho kwako, hebu tuambie ni mwito gani ulionao kwa serikali na pengine shule au wale wazazi ambao hawajaweza kuwatoa wanafunzi wao wale walio na mahitaji maalum kuweza kujiunga na wenzao ili kuwa na nafasi kai ya angalau pia ya kujuana zaidi.
Nataka niseme kwamba kwa wale wazazi ambao wako na watoto wenye wako na mahitaji maalum wapelekwe shuleni, kwa sababu kwa sasa hivi serikali inatoa masomo inagharamia masomo kwa kiwango kubwa. Ya pili ni kwamba serikali tunaomba kwamba hawa wanafunzi na wale wanamichezo ambao wako na mahitaji maalum pia wapewe ile importance kama wale wengine, sababu wale wengine waki win gold wakirudi wanapewa several millions. Tunataka pia wao pia wapewe, na tunataka kushukuru His Excellency the President, sababu mara nyingi sana tumemuona akijali wao watoto ambao wako na mahitaji maalum.
Kwa hiyo upande wa ufadhili nyika kikundi mko sawa?
Kwa upande wa ufadhili tuko kisawa, kwa sababu serikali inatusaidia, lakini tunataka kuomba pia wale maybe well wishers watupatie kama kits, for example hii nguo za kukimbilia, viatu na kadhalika, watusaidie, sababu serikali kweli imegharamia sehemu kubwa, lakini sponsors please, tunawaambia kwamba hao watoto pia kama wale wengine wanahitaji pia sponsorship, na tunaomba pia tuende beyond Kenya, tuende East Africa. Pia hao watoto wajue kwamba kuna nchi inaitwa Uganda, kuna nchi inaitwa Tanzania, kuna nchi inaitwa Rwanda na so on. Tunaomba pia ili tujumuishwe pale pia pamoja na wale wengine. Asante.
Shukran. Babu, ulivyosikia huyo ni katibu wa taifa kwa jina Peter Kisienei akiweza tu kutuambia hali ilivyo, na wakitaraji kwamba kuanzia tarehe 8 wataweza kutoa timu ambayo itaweza kuwakilisha tu katika mashindano ya kitaifa bonde hili la Ufa, waweze tu kwenda kushiriki huko, wakisema kwamba wameng'oa makali na wako tayari kufikia tarehe 8 kuweza kuchukua niseme kwamba vyeti vyote vitakavyokuwa huko, wakizingatia kwamba Kizungumzia mambo ya maswala ya mbio, basi pata jimbo la niseme kwamba mkoa huu wa Bonde la Ufa ndio hutoa wote. Kutoka kwetu kwenu studio, langu jina Evans Asiba.